Mtazamaji wa Global TV, mtazamaji wa Nyundo TV, tuko hapa nyumbani alipokuwa akiishi marehemu Mzee Kasim, baba mzazi wa mwanamuziki Juma Nature, na hapa nipo na mke wa marehemu. Mama, pole kwa msiba.
Asante baba. Asante baba.
Nini haswa kilikuwa kinamsumbua marehemu mume wako?
Mume wangu aliteseka sana kwa kweli. Ameanzia tangu mwezi wa 12. Ameanza kuumwa. Tumehangaika sana sana. Mara Temeke, kaenda Muhimbili, tumelazwa mara tatu. Mpaka tukafikia Mloganzila. Ndio uhai wake ulipoishia Mloganzila baba.
Na marehemu alikuwa akisumbuliwa na nini haswa mama?
Marehemu alikuwa anasumbuliwa kwanza na kansa. Alafu alipata pressure, tulimpeleka Temeke. Wamesema ile pressure imepanda sana mpaka imekimbilia kichwani, damu imekimbilia kwenye ubongo. Kwa hiyo ndio tatizo lake mpaka siku ya mwisho.
Pole sana mama.
Asante.
Na marehemu ameacha watoto wangapi?
Marehemu ameacha watoto wanne na watano amemfikia. Nimekuja naye bado mdogo. Amemlea mwenyewe mwanzo mpaka alipofikia. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na mara yako ya mwisho mama kuzungumza na marehemu mume wako, unakumbuka mlizungumza nini na alikuwa kwenye hali gani?
Kwa kweli hali yake baba, amekata kauli muda mrefu sana. Amekata muda mrefu sana kauli yake sikusikia. Mwanzo mwezi wa 12 niongea naye. Mpaka wa kwanza nimeongea naye. Nilipofikia mara ya mwisho nikakoroga uji nikampa mume wangu. Akaniambia hata ukinipa uji ni bure tu. Hiyo ndo kauli yake ya mwisho baba.
Pole sana mama.
Asante baba.
Na mnatarajia kumpumzisha wapi kama tayari taratibu zimepangwa mama?
Walipopanga wamesema kwamba watampumzisha hapa hapa Mbagala, lakini siwezi kuelewa nyumba yake ya milele itakuwa sehemu gani, sijui baba.
Na kipi kitu kizuri ambacho kinakukumbusha kwamba marehemu mlipanga naye na hakijatimia kwa sababu ya umauti ambao umemfika?
Kwa kweli tulipanga mambo mengi sana, lakini sasa hayajatimia kwa sababu ilikuwa maisha yetu sisi ni maisha ya kijijini. Tulifanya mambo mengi, akaamua akasema, mke wangu, tumetumia sola inatosha. Kwa hiyo sasa ninanunua vyombo vya umeme. Ninunua vyombo vya umeme vikawekwa ndani mule, tunasubiria umeme uingie ndani, lakini ikashindikana. Mpaka hivi safari ya mume wangu imefikia, hakuna kilichofanyika baba.
Na muda wote wakati mnamuuguza mtoto wake ambaye ni maarufu, mwanamuziki mkubwa, akiwa anaongea na wewe mama yake, alikuwa anasemaje kuhusiana na maradhi ambayo alikuwa anasumbuliwa babake?
Kwa kweli, kwa sababu yeye ni mtu wa hapa na pale, wa kwenda hapa na pale, nilikuwa naye pamoja katika mawasiliano, anaenda huku na kule, mahitaji nilikuwa nayaona ya kumhudumia baba. Lakini zaidi aliyokuwepo mtoto wake wa mwisho ndio alikuwa na mzigo wote mpaka siku ya mwisho.
Neno lako mama ni lipi kwa msiba huu mzito ambao umekukumba wewe kama mke, lakini watoto na familia kwa ujumla, kumpoteza baba?
Kwa kweli imetuuma sana. Imeniuma sana babangu. Mipango nyingi tumefanya, tumeishi muda mrefu sana. Lakini sasa sina jinsi mwanangu. Mungu ameshinda, mimi nikashindwa. Sina jinsi, ila la Bwana lihimidiwe, litukuzwe milele na milele. Na baba.
Natamani kusikia neno lako la mwisho.
Ndio baba.
Jinsi ambavyo marehemu mume wako alivyokuwa akiishi na wewe na familia yake. Alikuwa ni baba wa namna gani kwako? Alikuwa ni mume wa namna gani kwako?
Mimi namshukuru Mungu sana. Mungu alinipa mume mwema. Mungu amenibeba sana. Nimekuja na familia. Ameipokea kwa neema zote na rehema zote. Hakuwakiuka hata siku moja. Nimekuja na mtoto wa kike. Hakumwita jina lake, amemwita mama mpaka siku ya mwisho. Baba, nashukuru sana kwa msaada wake wote. Nasema Mungu amweke mahali pema mume wangu. Ndio hivyo babangu.
Ni mama mzazi wa mwanamuziki Juma Kasim Nature Mke wa marehemu mzee Kassim ambaye ametangulia mbele ya haki. Kifo chake kimetokea jana usiku na taarifa zake zimeanza kusambaa siku ya leo asubuhi, na mimi nilipata taarifa hizi kupitia mwanamuziki Inspector Harun kwamba baba wa rafiki yake Juma Kasim Nature amefariki na ananiomba nifike haraka msibani ili kutoa taarifa, na nikafika hapa, na hapa ninapozungumza nilikuwa nikizungumza na mama mzazi wa mwanamuziki Juma Nature. Msiba uko Mbagala Kiburugwa. Ndipo ilipo nyumba ya marehemu ambapo ndipo unapofanyika msiba huu.
Jina yangu Rabia Ali Kitambulio, marehemu kaka yangu Kasimu Ali Kitambulio. Tulikuwa tunaishi vizuri, alikuwa na amani na mimi sana, liwe kubwa liwe dogo, ananikumbuka sana.
Taarifa za ugonjwa wake mpaka kifo, jinsi ambavyo ulizipata, na kama dada wa marehemu ulifanya kitu gani?
Mimi nilipozipata zile taarifa zake, ikabidi nije kumwangalia kaka. Na nilipokuja kweli nimemuona yuko nani Temeke, tumesalimiana kwa vizuri mpaka katoka Temeke, tumerudi hapa. Kurudi hapa kidogo akawa afadhali, kwa afadhali ikabidi siku mbili tatu zikawa ile shida zinazidi kumuingia kumzidi. Ikawa bidi hata kujibu akawajibu, kuongea aongei, ikabidi sasa tunamtizama macho tu. Basi hivyo hivyo mpaka tunampeleka Muhimbili mpaka hii.
Na muda wote huo, kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukiongea na marehemu kaka yako, alikuwa kwenye hali gani na alikuwa anakuambia nini haswa kilikuwa kinamsumbua?
Kusema kweli aloniambia hakuniambia kilichonisumbua chenye makini, hakuniambia kinachonisumbua isipokuwa sasa mimi naumwa tu, naumwa tu basi.
Marehemu kaka yako ni mtoto wangapi kwenye familia yenu, na familia yenu ina watoto wangapi kuzaliwa pamoja?
Sisi tumezaliwa wawili tu, baada yeye na mimi basi. Tuko wanne kwa mama, tuko wanne. Kuna mmoja, alafu mmoja kafariki, kuna dada yetu mmoja yuko huko anakaa kwa mwanawe. Mimi na kaka wawili tu.
Na kaka yako alikuwa ni kaka wa namna gani kwenye familia, kwa maana ya kuigusa familia, ushirikiano wenu kwenye familia, alikuwa ni mtu wa namna gani? Unaweza kumzungumza vipi?
Kakaangu alikuwa mtu wa mbele sana. Likitokea neno kwa wanawe, watoto wa kakake yuko mbele, kwa lolote lilikotokea yeye alikuwa yuko imara sana kwa wanawe, mpaka kwa mimi, kwa watu wote ndugu zangu alikuwa imara sana.
Ni kitu gani ambacho tukijui cha marehemu wa kaka yako ambacho wewe binafsi unakifahamu na kinakuacha kama kumbukumbu nzuri ya maisha yake ambayo alikuwa akiishi mpaka umauti?
Kumbukumbu nyingi tu alikuwa ananitendea, ananikumbuka, ananipenda na upendo mwingi tu kumbukumbu.
Na wakati huo wote wewe ni shangazi wa mwanamuziki Juma Nature, ambayo kaka yako mtoto wake alikuwa ni maarufu, msanii mkubwa Tanzania na East Africa yote namtambua. Kwako ulikuwa unajivunia kiasi gani kuwa na kaka mwenye mtoto ambaye ni mashuhuri Tanzania?
Kakaangu najivunia sana kwa watoto wake. Kwanza Juma Nature anampenda, ananipenda sana. Nikiona shida ananitekelezea. Mwisho juzi juzi hapa kaninunulia nani mawe ya simu. Nanipenda sana tu, wananipenda tu familia yake, ananipenda.
Neno lako moja kwa msiba huu mzito, mama, dada wa marehemu.
Mimi sina neno tena.
Pole sana.
Mshapoa.